Mheshimiwa Rais kwa njia moja au nyingine ametusaidia. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuidhinisha shilingi milioni 69 kuja Mvumi ili kuchimba kisima kipya cha maji chenye uwezo wa kutoa lita 18,000 kwa saa, wakati kilichokuwepo kilikuwa kinatoa lita 6,000 kwa saa, 3,000 kwa saa.
3
Sasa 3 mpaka 18, maana yake ni mara sita zaidi.
mara sita zaidi.
Sisemi tuishukuru hii mafuriko yametupa maji zaidi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia pia kwa Mheshimiwa Rais kwamba hili lililotokea sasa limetupa fedha ya kusaidia kupata maji zaidi kwa eneo hili la Mvumi.
Sasa kule tumekubaliana kwamba haya maji ni madogo, vyovyote vile itakavyokuwa lazima tukubaliane haya maji ni madogo. Wamekwenda wamepata kisima kipya hapo pembeni, kile kina uwezo wa kutoa lita 3,000 kwa saa. Hiki kilichopatikana kipya sio mbali hapa hapa kwenu, kina uwezo wa kutoa lita 18,000 kwa saa. Kwa hiyo hayo maji ni ya kutosha karibu Mvumi nzima, yakisukumwa kwa maana yakisukumwa kwa masaa 5 ni lita 90,000, masaa 5 tu. Sasa mheshimiwa mbunge tuko naye, namshukuru amekuja na yeye, naye alikuwepo kwenye sehemu ya kutusaidia kufanya tathmini ya mambo haya. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, namshukuru sana. Hizi pesa zilizopatikana ni pesa za Watanzania wote, lakini na sisi watu wa Mvumi tumegawiwa kidogo kwa ajili ya kuweza kutibu hii dharura iliyopatikana hapa. Sasa wameniahidi ndugu zangu hawa kwamba haya maji yatakuwa tayari tarehe 15 mwezi wa Januari. Tarehe 15 mwezi Januari ni kama wiki 3 kutoka leo. Sasa mimi kwa sababu najua kuna pesa yenyewe ndio imepatikana leo kwa makaratasi, mpaka ifike wanunue vifaa na nini, mimi nimewapa wiki moja ya nyongeza.